Mimi naamini mpira wetu unakuwa ni wa maneno sana. Hawa wasemaji wetu wamekuwa kama vile wanatoka kwenye taaluma yao, wanaongea vitu ambavyo havina msingi. Sijui unanielewa? Unapokwenda kuikosoa fainali ya shirikisho, ukasema fainali ya shirikisho ni sawa level ya robo fainali ya klabu bingwa, ina maana walioweka level za haya hizi tournament hawana akili.
Za michuano ya shirikisho wakilinganisha na muungano kule Zanzibar. Wewe una kauli gani kwao?
Ndio maana nikasema kwamba mpira wetu sisi unakuwa kama ni wataarabu. Mpira wetu wa Kitanzania ni taarabu zinakuwa ni nyingi sana. Kivipi? Kwa sababu Ahmed huyu msemaji wangu mimi alishawahi kuongea, yani bingwa wa shirikisho ni sawa kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa. Umeona maneno yake hao? Kipindi hicho Simba yuko klabu bingwa robo, Yanga yuko shirikisho. Tena yeye Yanga ndo alikuwa anakwenda fainali, Simba katolewa robo fainali. Kwa hiyo mimi naamini mpira wetu unakuwa ni wa maneno sana. Hawa wasemaji wetu wamekuwa kama vile wanatoka kwenye taaluma yao, wanaongea vitu ambavyo havina msingi. Sijui unanielewa? Unapokwenda kuikosoa fainali ya shirikisho, ukasema fainali ya shirikisho ni sawa level ya robo fainali ya klabu bingwa, ina maana walioweka level za haya hizi tournament hawana akili. Au labda wewe ukiwa huku natakiwa ujiulize msimu huu, msimu unaokuja at least ujiongeze kwa numbers, uende kwenye level kubwa zaidi, kwamba weight ya huku ni ndogo. Hayo ndo maneno yanaongea wasemaji. Mimi siamini hicho, kwa sababu mpira wote haya ni mashindano ya CAF, yana level moja, heshima zao japo klabu bingwa ina level kubwa tofauti na shirikisho. Hilo linaeleweka. Kwa hiyo mimi naamini ambacho anakiongea kwamba muungano na shirikisho haya ni mashindano mawili tofauti. Haya ni mashindano yetu ndani yanayotuunganisha bara na visiwani kuwa nchi moja. Huu jamaa urafiki unaendelea ambao umeasisiwa na viongozi wetu ambao sasa hivi wako mbele za haki. Tuuendeleze kwa ujamaa, ushirikiano, kwa sababu michezo inaunganisha. Michezo ni urafiki, inaunganisha watu wa design nyingi. Kwa tukisema tunarudi kwenye shirikisho, shirikisho ni mashindano ambayo yameandaliwa na CAF. Kwa hiyo haya hayamaanishi kuna ujamaa ndani yake, hapana. Haya shinda uende. Hakuna kuchagua timu fulani itakwenda, timu fulani itakwenda kama tunavyofanya muungano. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hivi ni vitu viwili tofauti. Usiweze kuvikompea muungano na shirikisho, ni vitu viwili tofauti. Na hata hadhi yake pia iko ni mambo mawili tofauti. Tukirudi ndani, muungano ina hadhi. Tukirudi kwenye mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho lina hadhi kubwa sana. Kwa yote mimi naamini hizi ni propaganda za viongozi wetu, wasemaji wetu, kuleta kumkosoa huyu kwa kile kitu alichokuwa nacho, ujione kama huna thamani kwa wakati huu, kwa sababu yeye hayupo kwenye level ile. Mimi naamini tumeshazoea haya maneno ya wasemaji wetu wa vilabu viwili. Huyu mmoja hataki kumpongeza huyu na huyu hataki kumsifia huyu. Kwa hiyo mimi naamini ni mambo ya kawaida kwenye mpira wetu.
Kwenye fainali dhidi ya JKU, nini ambacho tutarajie?
Mpira utakuwa ni mgumu. Utakuwa mpira ni mgumu kwa sababu mimi na kwanza na uheshimu mpira. Hakuna mtu yoyote alitabiri ile mechi ya Yanga na Zimamoto itakwenda vile. Kwa hiyo lazima kwanza uheshimu mpira. Ukiingia na matokeo yako mfukoni ndio unaweza ukafa kwenye mpira pasipo kujua kitu. Kwanza mheshimu opponent ambaye unakwenda kukutana naye. Awe weight yake ni kubwa au iwe ni ndogo. Lazima kwanza umheshimu. Ukisha mheshimu, ingia kwenye mfumo wake. Ukiweza kuingia kwenye mfumo wako, yeye mpinzani akiingia kwenye mfumo wako vizuri unampasua. Lakini sasa tukiwa nje ya kwenye makaratasi, mimi Yanga bado nawapa nafasi kubwa kwa sana kwenda kuchukua ubingwa. Lakini kwenye pitch mimi naamini chochote kinaweza kutokea, kwa sababu wale pia ni wachezaji wamepata maelekezo. Ukiangalia Yanga jinsi ambavyo imeingia kutoka kwenye hatua ya awali mpaka kufika sasa hivi finali, wana deserve kwenda kuwa mabingwa siku ya leo.
Wana deserve kwenda kuwa mabingwa, lakini ukiwatazama JKU na ukiangalia kule ni nyumbani, ule unyumbani unaweza ukawabeba wakafanya vizuri zaidi katika mechi ya fainali.
Ndio maana nikaongea kwamba lazima uende uwanjani ukamheshimu opponent unayekutana naye. Mpinzani yoyote ambaye uko kwenye level yake moja, aidha wote imefika finali, kwanza lazima umheshimu. Ukimrespect utayafanya matukio yako yawe sahihi.
Ukileta kumdharau, basi wewe utaleta kujiamini zaidi na pale anaweza kukuadhibu. Tumeshawahi kuona fainali Simba amefungwa na Mlandege, Simba akakosa ubingwa pale, si ndivyo? Kwa hiyo haya mambo yanakwenda kutokea endapo Yanga watacheza serious na kuhakikisha kushika wachezaji wakashika kile ambacho wameelekezwa na Miloud kocha wao. Mimi naamini wanaenda kupata kombe bila shida yoyote. Japo mpira una matokeo ya kikatili sana, lakini kwangu mimi kama Sam Simba na hapa Yanga ubingwa kwa siku ya leo.
Lakini kwa jinsi michuano ilivyoanza mpaka ilipofikia kwenye fainali, Young Africans wamekuwa na rotation kubwa ya kikosi. Kwa wale tuliokuwa tunatarajia wanaanza huku kwenye ligi ya NBC hawakuanzishwa kwenye kikosi, wanaanzishwa kwa namba chache sana, wawili watatu. Kwenye fainali tuseme Young Africans inabidi ingie na booster ya kutosha ili kuweza kupata ushindi, ili wasisumbuliwe kama walivyosumbuliwa kwenye nusu fainali.
Mimi sitegemei hilo. Sitegemei kabisa hilo kwamba aingize booster kwenye hafu ya kwanza. Itakuwa sio kweli. Kwa sababu huu ni muda. Umemwona Nkane anapokiwasha. Ina maana anapewa nafasi. At least na yeye ana enjoy kwamba mimi kwenye NBC sina nafasi kubwa, kwenye mashindano ya kimataifa sina nafasi kubwa, basi kuna mashindano yangu ambayo na level nayo, nicheze kile kitu ambacho mimi nimfurahishe kocha. Kwa nini kanipa nafasi? Kwa huu ni muda wa kuwapa nafasi wachezaji ambao walikuwa wanakosa nafasi kwenye mechi kubwa. Kwa mimi naamini sasa wachezaji watakapokuwa ndani ya uwanja, kocha atakapokuwa amefanya rotation ya wale baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, ni muda wao kujituma. Endapo akishindwa kumuonyesha mwalimu kile ambacho amemwamini, lazima aje nje, aingizwe mtu sasa ambaye kwamba huyu ni saizi ya kuchezea Yanga, wewe huna nafasi sasa, hadi muungano unashindwa kuonesha uwezo wako. Na kweli sasa hivi dirisha dogo, tunaingia kwenye dirisha kubwa. Ina maana wewe sasa thank you inakuhusu. Kwa huu ni muda kwenda kushawishi viongozi kwamba mimi sikupata nafasi, lakini kama napewa nafasi, hiki ndio kitu ambacho na uwezo nacho kukionyesha ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kocha sidhani ataingia na booster kwenye dakika 45 za kwanza. Anaweza kaingia na wachezaji ambao wale wanaokosa nafasi na akiwaamini, na mchezaji akishika yale ambayo kocha anaamini kwamba ataenda kuyafanya, Yanga anaweza kupata matokeo bila kuingia na first 11. Mimi naamini hilo.
Tutegemee kombe litavuka maji na kuletwa hapa jijini Dar es Salaam.
Kwenye makaratasi kwa uwezo wa Yanga kulingana na benchi la ufundi, vikosi, uwekezaji, si ndivyo? Yaani ni ardhi na mbingu na JKU. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hiyo moment, sio kwamba Yanga moja kwa moja anaenda kushinda. Hapana, kwenye hiyo moment ambayo naongea, Yanga ana uwezo kwa 90.9% wa kurudi na kombe.
Sam, shukrani sana.
Hamna shida blaza, tupo pamoja.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, huyo ni Sam Simba ndio tulikuwa tunazungumza naye hapa, yale ambayo yanaendelea hapa nchini, hasa hasa yanayohusu michezo. Ukiangalia kwenye ligi ya NBC tumepita, pamoja na kule CAF Confederation Cup wawakilishi wetu wakiwa ni Simba Sports Club, napo pia tumepita kuzungumza, lakini vile vile tumemalizia na washiriki katika mashindano yale ya muungano kule Zanzibar, Young Africans, leo ndio finali inaenda kuchezwa, napo pia tumepita. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Asante sana kwa kutupa muda wako, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.